Ndio vijana na mimi nikiwa mmoja wao tunapenda mama zetu, but we owe something to our fathers. Me, I think the reason why my father atapitia kenye anapitia saa hii, if he's going through hell, it is because kuna kitu hakufanyia pia babake. Probably ali stand aside because nature has a way ya kukufikishia.
I always, by the way, ah, that is a point. I always talk about this. Sometimes ndio unapo come of age like us saizi tuko pia na familia, tuko na wake na tuko na watoto.
Yes.
So we have a lot of responsibilities, but this one haitakani kutuzuia kuangalia baba zetu, baba zetu.
Yes. The old man.
Remember wakati ambapo mnaenda kama kwa family gathering, mnaporudi huko nyumbani unakuta kwamba utakuta hata wewe mwenyewe kama mvulana unaita mama yako kando, unampatia kakitu kando na mzee asione.
Na mzee asione.
Lakini wakati ambapo unataka kupatia mzee, you invite the mother along, ndio kusudi aone chenye umepatia baba. Yani unafanya mama ajifanye ni kana kwamba it's the father's man's responsibility to give something to the mother. Kwa hivyo 1000 yenye unapatia baba, unataka i take care of the family, but 5000 umepatia mama huko kando na amejiwekea peke yake. Wakati hamna, she can stay around knowing that all her success is dependent upon you. Wanawake wachache sana ndio wana succeed by themselves, na ni ngumu kama hana backup ya mwanaume, success ni ngumu. Unajua kuna wale ambao watapiga makelele zao, but truth be told, mwanamke anaona tu success kwako na anasema kwamba I'm going to stick around, sitatumia nguvu yangu, nitatumia my wit to make sure that this guy anatoa nguvu zake zote na analeta yote, na anapoleta, that is when tables turn. Unaanza
I have to get this.
kuulizwa, umeandika will?
I have to get this clearly.
Anakuuliza, umeandika will?
Hiyo point ninashika. But turudi tu nyuma kidogo, hammer it in for me and for someone else out there. So, wakati tunatafuta huko nje.
Wakati hauna, she can atakaa kidogo, lakini wakati ambapo sasa mmesanya what is enough, anaanza kukuuliza kama ni nani umeweka kwa will yako, nani umeweka kwa will yako.
Let me get this straight. I hear you, I hear you, I hear you, sir. Okay. Kwa nini tunaingia kwa will? Does she intending you ukufe?
When you don't have much, you are in good terms with your woman because she knows that she'll always motivate you.
Yes.
Na yule mwanamke mwenye utakuta anakusifu na kukuinua, ameona potential kwako, so she wants to motivate you until you achieve it. Wakati hamna, mko na furaha, but wakati ambapo sasa you have it all, that is when war begins. Tumekuwa tunaongea mambo ya Kiambu, what is happening in Kiambu.
Yeah.
Wakati ambapo mko you are struggling to make all ends meet, mwanamke, and they have that intuition ya kwamba she can see you and see success in you, na ata cling around as long as it takes to ensure that that potential comes out.
Yeah. We to achieve it.
It comes out, and once it comes out, wewe unafikiria kwamba sasa tumesanya what is enough for us and for our generations to come. She wants you out of the equation now.
She thinks now I'd enjoy it more if I'm alone with this.
Yeah. Na hiyo saizi ndiyo ina constitute of the majority of the women today, kwamba wakati hauna, she can atakaa kidogo, lakini wakati ambapo sasa mmesanya what is enough, anaanza kukuuliza kama ni nani umeweka kwa will yako, nani umeweka kwa will yako.
Let me get this straight. I hear you, I hear you, I hear you, sir. Okay. Kwa nini tunaingia kwa will? Does she intending you ukufe? Okay, because actually we are African men, right?
She will ask you. Yeah.
Unakutaga, I don't think there is any sane man out there, hata kama saizi they advocating for it, ya kwamba the moment you start having an asset, one or two, uko supposed kuanza kudeclare your will. Maybe even your lawyer should know, which is a lie actually, unless only you are born into wealth. For most of us wenye tunapambana bado kusanya, you'll have to hit at least 55 na huko sasa. Sasa uko na ploti moja mbili pahali, yeah? If you have a kagari hapo na kanyumba you call the matrimonial home, then now we can start talking of mimi fulani vitu yangu asiguze.
Unagawanisha.
Now we start talking of what we would like our will to be.
Juu will ni yale yatafanyika in your absence.
In your absence. And in something funny, something funny is that a woman always knows that you will die.
So when she's starting asking, she now wants to be signatory kwa bank account yangu.
When ndio utakufa kwanza.
Na nikifanya biashara hakuwa na sign, hakuwa na cosign. Sika unashika my way I wanted to bring it. Why does she start all of a sudden nikaa ananipigia hesabu ninaondoka? Is she part of my exit? Does she accelerate my exit once I have achieved?
Nimesema kwamba wakati hamna, she can stay around knowing that all her success is dependent upon you. Wanawake wachache sana ndio wana succeed by themselves, na ni ngumu kama hana backup ya mwanaume, success ni ngumu. Unajua kuna wale ambao watapiga makelele zao, but truth be told, mwanamke anaona tu success kwako na anasema kwamba I'm going to stick around, sitatumia nguvu yangu, nitatumia my wit to make sure that this guy anatoa nguvu zake zote na analeta yote, na anapoleta, that is when tables turn.
I have to get this.
Unaanza kuulizwa umeandika will.
I have to get this clearly.
Anakuuliza umeandika will.
Hiyo point ninashika. But turudi tu nyuma kidogo, hammer it in for me and for someone else out there. So, wakati tunatafuta huko nje, does it mean after nimeachieve, I'll not be there to enjoy it?
Now,
Now niondoke and someone else is left to enjoy?
they know. Every woman knows that mwanaume anatakana akufe mapema. We ushaiuliza mwanamke kama amesign will na amekuandika kwa will?
Usiseme hivyo bwana.
It sounds ambiguous, right?
Yeah.
It sounds ambiguous, as ambiguous as it may sound. Kama kuna wanawake huko nje wenye wameandika will kwa wanaume wao kwa will zao, wacha wa comment hapo chini hapo.
Ironically, tuambianeni ukweli.
Let them comment.
You women out there, tuambiane ukweli, because this one nimefanya my own research and I know you women out there mnaandika watoto wenu. Because okay, saizi kuna wengi wenye wako, they having their businesses running, wako na so many shares kwa accounts, yani wamenunua shares, wako na shares kwa groups, these circles and what not.
Yes, a lot. Na wameendelewa na pesa.
Lakini anywhere penye anaambiwa andika next of kin, be honest, has your woman ever shown you her share certificate? Ama akuonyeshe tu pahali kwenye amekuandika ati next of kin, alafu ndio wewe mwanamke mwingine mkuje mkule pesa yangu? That is the thinking.
Wanaweza kuwa, they could be there, but a very small percent. Out of 1,000%, probably 1%, yeah.
So are we justified? Are we justified sasa kuwatoa pia nyinyi wanawake kwa will zetu? Pia si tuandike watoto? Are we not justified? I'm just thinking out loud.
Question ya kwanza umeuliza kwamba how do they know that you are going to wewe ndio unaenda kufa wa kwanza?
Ndakufa kwanza. Unless they want to motivate.
Eh?
They must have a role to play in my demise.
Women wana exist in survival mode. Survival in a way that they know they are the best caregivers. The best caregivers for their children and probably for their parents as well, but not for you. Not for you.
I'm supposed to be her firstborn.
Wakati ambapo why?
Sivyo alinidanganya ama she told me I'm her firstborn.
It only happens until you have a son.
I thought they still call us baby and we agree.
Until you have a son.
Yeah, he becomes the second born.
Uwe firstborn yako inaishianga wakati ambapo sasa umepata mtoto mvulana. You get out of the equation. Wanawake wanajua, they can attest to this. So wanajua kwa, na ndio sababu unakuta wakati bado una nguvu, anajua you are the protector. Wakati ambapo mtoto wake anakuwa mkubwa, anajua kwamba you are now weak and it's the duty of the son to protect her. Yani they exist in a survival mode whereby they have to live immortality till immortality. Wewe wakati umekuwa na nguvu, you have been providing, you have been protecting, you have been commanding the voice. Wakati ambapo kijana wako anakuwa mkubwa, anajua kwamba sasa this is the bone of my bones and flesh of my flesh, according to her understanding. So it is the due, you have to transfer the mandate from the man to the son. Most of the breakups zenye unakuta saizi in the families zinatokea wakati ambapo mtoto labda amemaliza college, university.
Usually, ukimaliza kuwasomesha basi. Now, I hate for any man out there to think that we are being crybabies ama we are here to express men as weak. Actually, we are here to re-empower you. Because I'm empowering myself right now because mi sijafika hiyo level, hiyo point yetu tuna discuss. But I want to start making those conscious decisions now. The investments I'm making. If I need another wife, and is there need for another wife? Sijasema wangu ana mistreat, but maybe She could help in the equation. Maybe. No, I'm really, because man tulipewa all the power.
Yeah.
The reason women can manipulate the situation because they were naturally weaker, the species.
So they have to manipulate to continue kukua kwa
Lakini then mimi I must manipulate the situation. As for me, I must take advantage. Okay, yeye akimanipulate me, I have to take advantage of the situation.
yeah.
Saa hizi wakati niko na nguvu, wakati I'm making all the money, wakati na invest pesa yote kwa familia enye sijui pale mwisho wataniregard aje when I'm weak and I can no longer take care of myself. Then the same sons I really struggled to raise and to educate, anachukua mama yao Nairobi ama ng'ambo. Kidogo inasemekana tu ameenda kutembea. Na mi juu investment yangu, mali yangu iko huko, I say mimi huko siendi, ni sawa enda tembea. Then she goes and goes. So what is my duty now to safeguard that unknown kesho yenye iko pale when I'm hitting my 70 years?
So many old men have always known this secret. Na ndio sababu unakuta some few men unakuta wana live to their 80s, to their 90s, wanazeeka, wengine hata wanazeeka wakiwa na meno zao, kwa sababu they knew the secret to survival. Ya kwamba, na ndio sababu pia unakuta serikali saizi inaongea kuhusu unclaimed properties, kwamba kuna billions of billions of money and properties zinalai huko nje. Nobody is there to claim for them. These men that have now most of the unclaimed properties, they belong to men.
Yeah, most.
Na si kwamba walikuwa ni wajinga ndio kwa sababu wanaamua kwamba acha nitumikie mpaka ile siku yenye ikiisha, kama nitaona siku zangu za mwisho nitaweza kualika mtoto wangu mwenye ninampenda niweze kumwonyesha. But quite unfortunate kwamba sometimes it happens before you have even pointed it out to one who really listens to you. Kwamba nimeweka kujenga, unajua mwanamke na familia unapoijengea, they still want the little that you have. Na ndio sababu wazee wa kitambo, kuna wale ambao walikuwa na ile fikra ya kwamba wakijua kwamba wakati ambapo watahitaji kila kitu, watakapokuja na kunisukuma mimi nikae huko wakati sina nguvu. When that young man is now my age na ako na nguvu ya kuweza kupush the father away, what will I survive on? Mzee anaamua anasema, wacha nichukue ka plot kangu, nimewapatia, hey, this 1 billion, but wacha tu nichukue hata kama ni ka 1 million I invest somewhere. Kenye nitakuwa ninaenda huko, ninaenda nikaa nimeenda kutembelea wazee wa kwangu, kumbe nimeenda kuchukua ka kitu kidogo to keep me moving. Wewe umekuwa kusema kwamba kuna mzee mwenye mmezika juzi ambaye watu wakasema nani huyu mwanamke ameachilia huyu mzee mpaka akakufa.
Oh yes. The community was speaking openly. Hiyo hata si kisiri.
Yeah. Yeah.
Achilia mzee. Okay, I give you two scenarios.
Watakuachilia ukufe man, watakuacha ukufe, yeah.
I give you two scenarios. The other one is a billionaire. Ndivyo tu ndaibika kutaja ama sikitaka kuwa sued for something, but ni one of the wealthiest families zinamiliki supermarkets kwa hii city na kwa hii country. I saw the old man, eh? Akiwa pale na tu biscuit na tumaji. For those who know, they'll attest to whatever I'm saying. Until dakika mwisho akaanguka. Ironically, mwenye alikuwa anatesa yeye zaidi, or rather mwenye the family he had chosen, ilikuwa ni the second family.
As a caretaker.
The second family now. Ule bibi mzee ule naye alikuwa na issues zake huko mbele mbele. So she left, the sons are wherever they are. Now the second family is more money oriented. Hawa walikuja kutafuta. Yeah?
Yeah, waliona opportunity na wakuja kuvuna ya.
But yes, wakatake advantage ya weakness yenye ilikuwa ile vacuum ilikuwa imecreatiwa na the first wife. So they came knowing what they wanted. They took over the business, they ran away with it, they've taken it to the next level. But the old man could not take care of himself. Alikuwa anakaa pale and I would look at it and kama uliona the story ya Kirima, because at least that one was in public.
Yeah.
If you saw the frail old man pale mwisho, wamama sasa ndio wanaongea, wanasema mzee si mgonjwa, ule mzee anafaa hospitali. One family is claiming ya kwamba he should go to hospital. The one who has him in the house was claiming he's not sick, he's okay. Until he alianguka tukiona sisi wote. And there was not much. And I was asking myself, shouldn't the sons, ndio vijana na mimi nikiwa mmoja wao, tunapenda mama zetu, but we owe something to our fathers. Me, I think the reason why my father atapitia kenye anapitia saa hii, if he's going through hell, it is because kuna kitu hakufanyia pia babake. Probably alistand aside because nature has a way ya kukufikishia.
I always, by the way, that is a point. I always talk about this. Sometimes ndio unapo Come of age like us saizi tuko pia na familia, tuko na wake na tuko na watoto.
Yes.
So we have a lot of responsibilities, but this one haitakani kutuzuia kuangalia baba zetu.
Yes.
Baba zetu.
The old man.
Remember wakati ambapo mnaenda kama kwa family gathering, mnaporudi huko nyumbani unakuta kwamba utakuta hata wewe mwenyewe kama mvulana unaita mamako kando, unampatia kakitu kando Na mzee asione.
Na mzee asione.
Lakini wakati ambapo unataka kupatia mzee, you invite the mother along, ndio kusudi aone chenye umepatia baba. Yani unafanya mama ajifanye ni kana kwamba it's the father's man's responsibility to give something to the mother. Kwa hivyo 1000 yenye unapatia baba unataka I take care of the family, but 5000 umepatia mama huko kando na amejiwekea peke yake. The point that you are bringing out is very correct, that whatever happens to us today is the same that probably
We reap of what we sowed. If I go through that because I did the same to my father.
We are only Yes. Yes.
If my father is going through the same because he did that to my grandfather. Now going backwards, sasa it's time to change the narrative.
Yeah.
Men. Realize babako hata acha kuitishwa, hata akiacha ku earn. Whether ameenda retire ako home, just go visit. Usikie kama utasikia mamake akimwambia kuna pesa ya kuwachukulia mpaka tatumana mkate. They'll still ask. Na hiyo ng'ombe mama ndiye anakamua anauza maziwa. Mama ndiye akona kitabu ya maziwa.
Yeah.
Yeah. The mzee now is there. Yeye ndiye anaambiwa hii kimbia.
Yeye ndiye anaenda kata nipe grass.
Lakini penye panahitajika hard currency anaulizwa.
Lazima mzee atoe.
Ili ile shilingi 10 alikuwa amebakisha atoe. Kwa sababu women believe yake ni ya kuwaste. There is that mentality.
Yeah.
And they've grown up, wametulea wakituonyesha that is the vibe ya kwamba babangu haezi manage anything. Nyinyi kasi mi hamngesoma. Those are the words you grew up listening to. Eh? Unakuja nyumbani, then because of how you've been wired to think of your dad, so ule mtu wa kwanza unaambiaga issue zako ni mamako.
Na wewe ni mwanaume.
Mama unajua, mama unajua, mama unajua.
And you are a man, yeah.
Kwamba sasa hebu ongea na baba wako. Then mimi juu ninataka bibi yangu aheshimike na akuwe pia na role ya kuplay, nakwambia okay, hiyo story yote unasema sitaweza. But sasa kuna hii 10. Shika wewe gawanya. Wewe ndio unajua ni gani ita take precedence. Wewe gawa. I'm doing this because I thought we were in this together. Kumbe wewe una manipulate the situation, una play victim, unasema hata hii ni ile mama ujifichia. Now you are forcing us tuweze ku break the family unit. Now I have to give you money before the kids and instruct you like wewe pia huwezi fikiria what to do. Eh?
It's crazy.
Or inafika pahali tunaanza kuandika prenuptials before tuone ya kwamba I'll take care of school fees, you take care of the rent, you take care of no.
Yeah. Now coming back to our families, because hii vitu ni evident. Whatever our parents passed on to us, na ndio sababu tunasema kwamba there's something that we need to cut, to break. Kuna kitu yenye lazima to break na kuna ile kitu yenye lazima to embrace, yeah?
Oh, we should.
Na ndio tumekuwa tunasema kwamba kuna yale ambayo hata wazazi wetu hawakuwa wanatuambia. And it's good for us so that we talk it out so that our sons can be able also to share in this. We talk it for the benefit of the generations to come, kwa sababu we learned it the hard way. We learned it the hard way. Na hii tunaweza patia wazazi wetu, lakini hatuwezi walaumu kwa sababu pia that is what they received from their parents, right?
I'm not one to pass judgment, but I also like to learn from the mistakes done. And then I have always preferred to concentrate my energy on could it happen? Fine. But mimi nataka kuchora line now hapo penye nimefika. Ili niulize swali going forward.
Going forward.
That is the most important na critical point. Mimi sikujagi hapa kudiscuss because I have answers. Mimi by the way, mimi sijai kuwa hata najibu. Hata yangu inasumbuka nayo. I don't have any answers. But I'm here to ask the critical questions because from the questions, the answers are found. Wewe analyze your own situation. Angalia tu setting yako tu pale home. You love this mama, yes, sir. She's mother of your kids. Good. These are your kids. Fine, kababa. Eh? Na mama hapa. Yeah?
Yes.
You're raising them. So fine. Eh? Lakini ushifunga macho hivi ukawaangalia 20 years pale mbele. Then start asking yourself, what are the foundations unataka kulay